Mzee Mangungu hapa anataka kuzungumza kwenye jana na leo.
Mzee wetu
Mzee wetu huyo,
anasemaje? Mzee wetu,
tumsikie, ana neno zito.
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa mbaya, kwa sababu unajua ni jambo ambalo na sisi tunajiuliza sana, kwa maana kwamba pale ambapo tunaanza ligi au mashindano ni lazima tupate serious injury kwenye wachezaji wetu. Sasa hatujui kinachopelekea, lakini ni bahati mbaya sana mchezaji wetu tena muhimu amepata majeraha makubwa kwa kuumizwa makusudi, na ndio maana ilikuwa straight red card kwa opponent. Lakini zaidi ya hapo tumepata ushindi na mechi imekwisha.
Wamepata ushindi, mechi imekwisha, lakini mchezaji kaumizwa kwa makusudi.
unajua moja kati ya watu ambao nimewahi kukaa nao karibu na ni watu waungwana mno ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Ndio Mangungu.
Ni mtu muungwana sana. Mchezo wa mpira wa miguu una joto lake. Hii interview aliifanya baada ya mechi ya Coastal Union na Simba, ambako HENOCK INONGA alikuwa amefanyiwa rafu mbaya kiukweli na akashindwa kuendelea na mchezo, ikabidi akimbizwe hospitali.
Kweli.
Mimi nina uhakika mzee wangu Mangungu baada ya hii interview alipopata time ya kukaa vizuri na uungwana aliokuwa nao, kama angekuwa interviewed upya, labda angeweza kuisema tu kwamba ilikuwa ni rafu mbaya ili kuiondoa ile maksudi, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu tumewahi kushuhudia watu wanapoteza maisha, tumewahi kushuhudia watu wanavunjwa miguu na madhara mengine makubwa ambayo yamewahi kutokea.
Yeah.
Sometimes yanatokea kwa sababu hii ni physical contact game, ni mchezo wa joto kupanda na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani hii maksudi kama angeulizwa wakati ametulia kabisa, labda angeweza kuiondoa kwa uungwana aliokuwa nao. Ndio maana Adela, sio kwa nia mbaya, lakini HENOCK INONGA huyu ambaye amekutwa na tukio baya hili ambalo lilimfanya asiendelee na mchezo, yeye pia ni bingwa wa rafu na ana matukio mengi sana, kapandisha miguu juu kabisa dhidi ya wenzie. Lakini inatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hauwezi ukasema rafu yoyote ambayo inatokea uwanjani imefanywa kwa makusudi. Na namuona kijana wa Coastal Union alikuwa muungwana sana, aliomba radhi siku ile ile kwa kile ambacho kimetokea.
Yeah. Alizungumza.
Kwa hiyo inaishia tu kuwa ni tukio baya, ulikuwa ni dangerous play, ni mchezo hatari ambao ulitokea ambao ulimfanya HENOCK INONGA akae pembeni, na uungwana ulifanyika pia kwenye kuomba radhi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni yani lugha ya makusudi naiona kama ina
Unajua
Kwani kwenye mpira
ukakasi.
kuna makusudi ya aina mbili.
hakuna makusudi?
Kuna makusudi ya aina mbili. Kuna makusudi ya pale moment inapokuja kwamba nimekuona mpira huu hapa. Bwana inawezekana kwa tahadhari au nawe ukaamua tu kuleta uhuni ukamchezea mtu rafu. Zipo rafu nyingi sana za makusudi. Hiyo ni makusudi ya kwanza. Alafu kuna makusudi ya pili ambayo mzee Mangungu huwa anaizungumza na watu wa Simba na Yanga huwaga wanazungumza wenyewe wanajuana, ni kwamba ya mtu ametoka huko, ngoja nikaumize wachezaji wa Simba. Sijui umeelewa vizuri eh? Ngoja nikaumize mchezaji wa Yanga tena kwa kutumwa na upande wa pili, au ngoja nikamuumize mchezaji wa Simba kwa kutumwa na upande wa pili. Nimekaa nao hizo shutuma wanazo sana kwamba hawa wanawatuma wachezaji wa timu pinzani wawachezee rafu wachezaji wetu ili tuwe wiki kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa. Mimi sina nao viongozi wa hizi timu wana hizo hisia. Kwa hiyo kuna ile uwanjani ambazo watu waga wanacheza rafu za makusudi of course wengi tu pa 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 pa. Dangerous fouls nini, lakini kuna hizo hisia ambazo wanazo. Si kwamba lawama anazipeleka kwa wachezaji wa Coastal Union, ila anaamini kuna wachezaji wanatumwa kwenda pale waumize wachezaji wao. Ndizo hisia ambazo zimetawala sasa hivi.
Ambayo ndio ya mzee Mangungu sasa.
Ndio hii ya mzee Mangungu hii hapa hii.
Hivi
Kwamba mtu umetoka home umekuja kucheza foul makusudi kwa ajili ya kuipa weakness team. Ndizo hisia zilivyo.
pale ambapo wachezaji wa Simba Na hasa huyu HENOCK INONGA anakuwaga na michezo ya kihuni kupita maelezo.
Exactly.
Sasa zile rafu ambazo huwa anazicheza za kihuni HENOCK INONGA huwa anakuwa ametumwa na nani?
Sasa haijaanzia hapo.
Maana yake watani wa jadi ni Simba na Yanga hapa Dar es Salaam, sio?
Yeah.
Kule Coastal Union wana African Sports na Coastal Union wenyewe.
Yeah.
Yaani kama tunatengeneza hizo dhana kwamba mchezaji wa timu nyingine akimchezea rafu mchezaji wa Simba ametumwa na upande wa pili, vipi kuhusiana na rafu ambazo huwa zinachezwa na wachezaji wa Simba wenyewe? Wanakuwa na wenyewe wametumwa na nani?
Oscar, swali lako halina majibu na linaongezewa na swali jingine. Katika timu ambazo huwa zinapendelewa sana ndani ya dakika 90 mara nyingi ziko favored ni Simba na Yanga. It's either kwa makusudi au bahati mbaya, either kwa mwamuzi kuyumba au sio. Endapo wakionewa wao, it's a big story. Lakini wao wakimuonea mtu ndani ya dakika 90, bao la mpinzani likikataliwa wakati ya kuwa offside, sio story. Yaani sio story. Mara nyingi timu zetu tumezitengenezea ufalme huo ambao unausema wewe sasa.
Kwa hiyo zinabebwa.
Hilo ni kitu kingine na kuongezea. Achilia mbali rafu. Haya tu maamuzi ya kawaida ndani ya dakika 90. Wao mara zote wanapata favor nyingi sana. Penalty sio penalty, offside sio offside.
Sio mwamuzi anaogopa lawama.
Mara nyingi, lakini timu ndogo wakionewa against wao, hiyo story haisurvive ndani ya masaa 24.
Yaani kwenye kikosi hiki cha Simba cha sasa hivi wana wacheza rafu wawili mashuhuri.
Ya kwanza.
Wa kwanza ni Kanuti. Anapiga buti huyu mtu.
Butua butua.
Nadhani ndio kitu anachokiweza zaidi kuliko kitu kingine chochote kile uwanjani. Wa pili ni HENOCK INONGA. Yaani wahuni wawili wa uwanjani pale Simba. Kanuti wanamuita Putin. Sijui na Putin ni nini au ni Putin ni rais.
Sasa
Kanuti, HENOCK INONGA. Ndio maana nikasema kama hatutaki kukubali na kuheshimu mpira kwamba kwa sababu ni physical contact game, rafu zitatokea tu. Itafika mahali watu wataumia. Kila anayeumia kwa sababu ya rafu akiwa ametumwa, mimi nimekaa pale nasubiri mtu aniambie anayemtumaga Putin ni nani na anayemtuma Inonga ni nani.
Kwa hiyo ni kama mtenda akitendewa.
hebu tusubiri. Mtenda akitendewa inakuwa ni story trending. Nchi inakuwa story trending, lakini wao mimi najua muda mrefu. Wao anawazungumzia sasa hivi walikuwa kina Yondani, kina Nyoso, kina nani. Kweli kweli rafu kweli kweli, lakini hamna trending, hamna habari ya kutumwa. Isipokuwa wakichezewa wachezaji wa Simba, wakichezewa wachezaji wa Yanga. A day before alikuwa amechezewa Rafu Lomalisa. Kwa hiyo kukawa kuna comparisons. Na hiyo ndio kidogo imefifisha ile rafu ya Inonga, kwa sababu Yanga walikuwa wanauliza Simba, achilia hiyo ya kwamba aliwahi kumchezesha boy Inonga, mbona jana nani ameumizwa Lomalisa. Kwa hiyo hapo ndio kidogo wao wanataka ngoma draw, wanashindana kila kitu. Yanga na Simba wanashindana kila kitu. Hata mtu akijisaidia hapa na mwingine akijisaidia hapa, hata kama hadharani watasema mbona na nyinyi mlijisaidia kwenye studio pale.
Wewe. Hapa hapa studio. Hatutaki.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.